Labda nitoe tu ufafanuzi kuhusu semina hii. Semina hii imeandaliwa na tawi la Kinindile. Tunawashukuru sana tawi la Kinindile, tunawashukuru sana, Mungu awabariki, na matawi mengine na watu wengine, tunaomba sana muweze kujitolea kama walivyojitolea tawi letu la Kinindile. Mungu awabariki sana.
Tujiimarishe sana kwenye swala la uchumi. Sasa hivi siasa inaendana na uchumi. Kwa hiyo makao makuu hawa wamefanya makusudi kabisa kushuka kwenye mikoa, kwenye wilaya, kwenye kata, kwenye matawi na hata kwenye mashina yale ambayo yana miradi. Kuna mashina mengine yana miradi la ukana si huku kwenu, ili kuona ni namna gani ambavyo miradi yetu inaweza ikakisaidia chama. Lakini kwenye hilo inaonekana kwamba wilaya yetu ya Ilala kwenye matawi yake na kata zake pamoja na wilaya inaongoza kwa uchumi katika nchi hii, kwa research ndogo ambayo imefanyika kwa mwezi huu. Kwa hiyo tunatakiwa tujipange kuona kwamba uchumi huu ni namna gani ambavyo unaweza ukawezesha maeneo husika ambayo yanamiliki uchumi huo kwa maslahi ya chama kwenye eneo husika. Kwa hiyo niwaombe, najua ninyi Bonyokwa hamna chochote, lakini ndio wakati sasa wa viongozi ambao mmechaguliwa nyie wote humu ndani kunoa vichwa vyenu na nyie kuhakikisha mnajiimarisha katika njia ya kiuchumi. Mwanzo mgumu, lakini ukishaanza basi mbinu nyingine zinakuja za namna gani ambavyo uchumi wenu unaweza ukaboreka. Kwa hiyo niwaombe viongozi, jitahidi kwa kadiri ya uwezo wenu. Pale panapohitaji msaada tunaweza tukaangalia njia gani bora ya kuweza kusaidiana, lakini ni lazima kila tawi lijiwezeshe kiuchumi na kila kata ijiwezeshe kiuchumi. Hayo ndiyo maagizo ambayo tunapewa kuhakikisha kwamba chama chetu kinajiimarisha katika nyanja hii ya uchumi. Bila ya uchumi hakuna siasa. Lakini mtoa mada wetu hapa amesema vizuri kuhusiana na kwamba chama kimeingia katika mabadiliko, vikao viwe na watu wachache ili viwe na tija, lakini lengo la tija hiyo yote, chama hiki hakiwezi kikawa chama kinachokubalika, hakiwezi kuwa chama chenye nidhamu, hakiwezi kuwa chama ambacho kinasifika, hakiwezi kuwa chama kinachoheshimika kama kitashindwa kwenye chaguzi mbalimbali.
Kwa semina hii kwa ujumla ni nzuri kwa sababu tumeona kwamba wajumbe hawa tunafanya nao kazi na wajumbe ndio wenye wanachama. Tunafanyaje ili tuwe karibu zaidi na wanachama? Ni kupitia kazi ambazo tunazifanya sisi wenye viti wa serikali ya mtaa. Kwa mfano, tuna hili zoezi la upimaji kwenye mtaa wetu, tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tuna upimaji kwenye mtaa wetu, kurathimisha makazi ili angalau yawe na thamani kuliko ule ukaaji holela. Hicho ndicho ambacho kimepelekea tufanye hii semina kwa ajili ya wajumbe wetu, nao wapevuke zaidi, wawe na uelewa zaidi, ili katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi uende bila kusuasua, na hususan katika kipindi hiki cha Hapa Kazi Tu.
Hii semina hii lengo lake itachangiza au wajumbe wetu, sababu tunaambiwa katika chama chetu cha Mapinduzi kwamba wajumbe wawepo na watu 50 mpaka 150. Wajumbe ndio watu wanaoishi na watu. Sawa. Mfano kwamba kuanzia watu 50 mpaka 150, wao ndio wanaojua kero za wananchi. Zile kero zao huwa zinakaa katika, kutokana na katiba ya chama chetu cha Mapinduzi, wanakaa katika vikao vyao vya mashina kujua kero, kuna barabara ambazo ni mbovu, hospitali na miundombinu yote kwa ujumla. Wakishakaa hapo, then vile muhtasari yao inaenda katika matawi. Matawi nao wanakaa wanadiscuss zile kero ambazo zipo katika kutokea katika mashina. Wakishakaa wanadiscuss, wakishadiscuss waona ni namna gani ambazo zinaweza zikafikia kwetu, wataandika muhtasari katika vikao vyao ambavyo walivyokaa, then vitakuja kata. Vikishakuja kata, na sisi tunakaa pia kuweza kudiscuss Sawa, kwamba kudiskasi kwamba ni kero gani zipi zipi na zipi, ili na sisi tuweze kuzipitisha katika ngazi ya wilaya. Tunashukuru uongozi wetu wa wilaya chini ya Chama cha Mapinduzi chini ya Ubaya Chuma na Joyce Mkaugala kwa kutuwezesha na kutuimarisha sisi kama sisi. Wao pia watakaa katika vikao vyao, sawa, ili then wao katika vikao vya wilaya huwa kuna mkuu wa wilaya na wakurugenzi ambao kutokana na katiba ya Chama cha Mapinduzi wanaingia. Kwa hiyo ile kero zote kunakuwa kuna wabunge na serikali kwa ujumla. Pia hii itanisaidia mimi kama katibu, kama mtendaji kuweza kufanya kazi zangu ipasavyo. Na mimi ukiangalia ni kama diwani katika kata yetu. Kwa hiyo tutazidi kupata ushirikiano kwa wajumbe, kujua kero zao na kutembelea sehemu mbalimbali. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Natoa sana shukrani kwa Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa kuiweka CCM mpya na Tanzania mpya. Na tunakuahidi Mheshimiwa Rais, kama kijana ambaye nimechukua dhamana ya kuwa katibu kata wa Chama cha Mapinduzi, sitakuangusha, sitakuangusha. Sisi ndio tunaisimamia serikali na tutafanya kazi ipasavyo. Tuamini Mheshimiwa Rais.